Niaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na listi ya watu ambao wamemkubali Steve Nyerere kuwa msemaji wa wasanii.
Okay.
Tumetoka kuwaletea watu listi ya watu ambao wameweza kumkataa Steve, ambao wameweza kumkubali Steve Nyerere kuwa msemaji wa wasanii katika shirikisho la muziki.
Wamemkubali. Yeah. Okay.
Sasa kwanza kabisa ambaye amemkataa ni Diamond Platnumz. Yeye nadhani tumekwisha kukuletea jumbe zake amesema nini. Kwa wale ambao labda let's say tuseme hawakusikia kitu ambacho Diamond alikisema, ni alisema tu kwamba I got too much love and respect for my brother Steve Nyerere. Anasema tunaheshimiana na siku zote amekuwa akinisapoti kwenye mambo mbalimbali, but come on man. Anasema kwenye mengi kwamba kuna mengi anaweza akafanya kwenye kulisaidia taifa tena vyema zaidi. Msilazimishe kumweka sehemu ambayo nyie wenyewe mnaona kabisa si sahihi, especially kwa muda huu ambao tuna kazi nzito ya kupeleka kazi zetu kwenye ushindani wa kidunia.
Okay.
Huyo alikuwa ni Diamond Platnumz ameweza kumkataa Steve Nyerere. Lakini vile vile tuko hapa na Roma Mkatoliki, yeye pia ameweza kumkataa.
Sawa.
Anasema kwamba ukute tivu, kwamba ukute tivu wake, yani Steve wake, yeah, Steve mwenyewe hajui hata kirefu cha EP, alafu ndo huyo huyo msemaji wetu.
Mbona Steve anakuwa msemaji wa wasanii. Kwa hiyo EP hizi zina maana gani ndugu yangu? EP si ni nyimbo yani lakini anaweza akashinda vitu vidogo kama hivyo. Lazima anafahamu.
Eh?
Aweza akashinda vitu vidogo. EP si nini? Kama kwa ashakuwa msanii, maana yake hivyo vitu anakuwa anavipata. Kwa wapo watu wengi ambao wanampinga, hawamuelewi, wanakataa kina Nia Mtego wa nani,
Okay, twende kwa Nay wa Mitego. Nay wa Mitego bwana, kitu ambacho ameweza yeye kukiandika kuhusiana na Steve Mitego bwana, jana pale Clouds aliweza kusema hivi.
Tunaomba tumtuelezee kidogo sababu za kufanya Steve Nyerere akawa msemaji wa shirikisho.
Karibu. Kabla Fidi hajazungumza kwanza, labda niseme kitu kimoja. Hivi ukienda TANESCO, msemaji wa TANESCO ni fundi umeme yule dada.
Mimi sijui kuhusu TANESCO.
Hujui kuhusu
Kwamba
Ukienda TANESCO
yule ambaye anakupokea labda anatoa ni aje ni aje, anakuwa ni fundi umeme.
ni fundi umeme. Swali zuri sana. Anasema
Halisi. Steve amekuwa akiwa ana dance.
Mwanamuziki.
Hamjasikiza leo tena?
Unasikia? Pale Twanga Pepeta. Sawa? Steve sio tu alikuwa dance
so huyu hapa anajaribu kuelezea kwamba anampa sababu ni wa Mitego kwa nini amechaguliwa Steve Nyerere kuwa nanili.
Kwa nini amechaguliwa Steve?
kudance kwa macheni. Ila Steve kwa sababu ya kuhaso ametoboa kwenye movie. Lakini kaanzia huku.
Kaanza kama mwanamuziki, kaenda kwenye movie na
Mpelekeni huko sasa.
Kuna wanamuziki wangapi wanafanya movie?
kwenye movie kageuka kama comedian.
Kwenye movie.
Rais.
Sasa
So Nay wa Mitego hapa jamani, maongezi ni marefu Nay wa Mitego, lakini anachokisema ni kwamba Steve Nyerere kama alianzia kwenye muziki, sasa hivi yuko kwenye movie, wampeleke huko.
Basi mpeleke kuwa msemaji wa watu wa movie.
Msemaji wa watu wa movie.
Lakini kuna kipindi ulisemaga kwamba huyu ana cheo kule, nikasema kwamba Steve hana cheo. Uliniambia si ni rais.
Kwa kule kutokana na kwamba anavyojitokezaga kwenye matatizo yao.
Nilisemaga hata mimi wakasema kwamba yule ni rais, nikamwambia hapana, yule rais mimi kama namfahamu kwa sababu yule ni msemaji wa wasanii wa nanili, lakini huyu ashaye kugombea lakini akapigwa chini.
Bwana, huyo alikuwa ni Nay wa Mitego, lakini vile vile ya Nay wa Mitego bwana amekataa.
Naye pia amepinga. Okay.
Wakazi bwana naye pia ameweza kuandika huu ujumbe, anasema Wakazi anasema hivi, msemaji amemposti hapa Steve Nyerere, alafu akaja akasema msemaji wa mchongo wewe. Anasema kwamba mtu mwenyewe good communication skill, mtu mwenye good communication skills, makini na charisma anaweza kuwa msemaji, kwamba anaweza kuwa msemaji, ila inapokuja kwenye usemaji unaohusu masuala technical, msemaji wake anapaswa awe na weledi, ujuzi, uzoefu na exposure ya swala hilo. Steve Nyerere ni charismatic na influential. Ni mtu mzuri, hana gabaya, ila anakosa vigezo ambavyo ni muhimu zaidi kuliko hiyo charisma pamoja na ushawishi wake. Isitoshe, Viongozi hawajampa tu usemaji bali pia ni chief strategist of Music Federation. Anasema to put it in a context, mtu wa mipango, mikakati, allocation ya funds, vision etc. Akasema da, mtu ambaye kila kitu anachukulia mzaha, kweli ndio abebe vision na hatima ya msanii nchini. Anasema mtu kwamba tuna mambo very crucial na yapo kwenye critical point. Huu muda ni wa kuwa na viongozi na wasemaji ambao watatuvusha with utmost seriousness, and we are hearing a comedian with political ambitions. Anasema can he even communicate the needs of artist and producer? Sasa badala ya classify Steve wake, I think we should point figures kwa viongozi wa shirikisho waliomchagua rais, makamu, akamtaja pale rais wa mziki ambaye ni Ado November, makamu Mzee Yusufu na katibu mkuu Fid Q. Wengine hao siwajui vizuri, ila sisi tuliamini sana Faridi kutokana na umakini wake. Why? How? Kwamba walimwamini Faridi kutokana na umakini wake, lakini mwisho wa siku amewaangusha au sio?
Okay.
Hasa kwamba it is either viongozi ni incompetent na hawajui watendalo, au wanafanya hivyo kwa makusudi with hidden agenda na motive behind. Anasema it is politically driven. Wanataka awasaidie kupata hela sehemu, sio? Anasema sijui, ila anachojua mimi ni kwamba wameidhalilisha sana tasnia, shirikisho na wao wenyewe. Anasema I think viongozi wa shirikisho wawajibike wao kwanza, then BASATA au wizara iitishe mkutano wa dharura na kuchagua uongozi upya. Anasema kwamba Tuma wanapaswa kutoka Tuma TUMA wanapaswa kutoa tamko la kupinga na kuhamasisha wasanii wake wajimobilize ili kuweka pressure BASATA.
Tuma.
Kwanza huu uteuzi ni batili, maana nafasi hiyo kwa mujibu wa katiba ya shirikisho ni ya kuchaguliwa kwa kura na kwamba na si Mazongera ndio alishinda na kwamba na Siza Mazongera ndio alishinda. Anasema sasa inaonyesha kabisa viongozi wanaibagaza katiba na kufanya watakavyo wao, au wanaibadilisha pasina sisi kufahamu mchakato. Anasema mimi sitaki hiyo nafasi, ila najua kabisa wasanii wanaweza kuifanya kwa ufanisi zaidi ya tivu wake. Fid Q, Baghdadi, Witness, Brighton, Fanani, Soggy Dog, Baby Madaha, Bushoke, P-Funk, Div Makod, One Credible, Mwana FA, etc. wanafaa katika hizo nafasi za usemaji na sio.
Okay. Za usemaji na sio tivu wake wewe.